Tumeshinda mchezo wetu wa jana, na si kushinda, tumeshinda goli 5. Maana kuna kushinda alafu na kushinda zaidi. Kwa sisi tumeshinda zaidi. Lakini mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, moja ya game ambayo kila Mtanzania alivutiwa nayo. Mechi bora sana kwangu na naamini ni kwa wengine. Hatukushinda kwa bahati mbaya. Timu tunayo, wachezaji tunao, watu wa kutusimamia tunao. Wakati mechi inaanza, mimi nilisema huu kocha kama anaendelea hivi hatokaa Yanga. Kwa sababu kipindi cha kwanza tulicheza vibaya mno. Hatukucheza kana kwamba sisi ni mabingwa watetezi. Hatukucheza kana kwamba sisi tuna mchezaji kama Allan Okello, Ibrahim Bacca, Dickson na DDR, yani kama kwamba kwa hakuna. Lakini nikaelewa mwalimu amechoka kutafakari. Tunakwenda kipindi cha pili, timu yetu imerudi ile ambayo tunaijua. Dakika 45 tumeshinda goli 4. Power Media.
Rebecca.
Salamu hizi tunazitoa. Wakitaka watazipokea, wasipotaka watazipokea.
Kina nani hao wanapewa hizi salamu? JKT hao wanapewa nani?
JKT alikuwa lengo letu. Alikuwa lengo letu kabisa. Kuna mtu mahususi kabisa tunamdhamiria. Tumemkusudia. Na hili nikwambie, asipokuja kwa discipline, asipokuja na kutambua kwamba sisi ni wakubwa, huyu mtu atapotea vibaya.
Bila shaka unawazungumza Simba Sports Club, maana ndio mchezo unaofuata. Kama watakuja bila nidhamu, maana yake pale Guantanamo Bay, uwanja New Amaan Complex, inawezekana tukashuhudia maafa. Haya sio ya kimbari, yatakuwa ni maafa ya New Amaan Complex. Simba atapigwa kipigo cha mbwa koko, ndo maana yako ndako kusema.
Wewe umewataja Simba.
Mtaje nani? Umri unaogopa nini?
Ila mimi nimesema atekee kuja mbele.
Simba tarehe 1.
Ndio maana nikasema wewe umemtaja, ila mimi atakaye kuja mbele yote.
Yoyote